Mpendwa, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Injili, kipindi ambacho ni cha baraka kwa maisha yetu kama Wakristo. Ninakushukuru kwa wakati wako. Pamoja na hayo, kama huja subscribe, ninakuomba usubscribe. Pia kama kuna comment, naomba ukatoe komenti yako. Mungu akubariki. Mungu Baba, uketi mahali palipoinuka, ninasema asante kwa neema yako. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema kwa maisha yetu. Umetuwezesha kuona siku ya leo, umetupigania kwa mambo mengi. Mungu wa majeshi, wewe ni mshindi katika maisha yetu Jehova, ukainuliwe Jehova. Mpendwa huyu ameamua kutazama kipindi hiki Jehova, ninaomba ukajali maombi yake Jehova. Naomba umupiganie mahali anahitaji msaada. Kama ni mgonjwa, umpatie neema ya kupona katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, kama yuko katika hali ya maisha isiyo nzuri Jehova, naomba umwangazie. Kaa nasi, endelea nasi katika kipindi hiki. Utukufu wako Bwana udhihirike. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa, ninaukaribisha tena katika kipindi hiki na neno la Mungu la leo tutaenda kulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 19 na wa 18, 18, 19. Alafu Wakorinto wale wale wa kwanza, alafu sura ile ya pili mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana ujumbe wa msalaba ni upuzi kwa watu wanaopotea, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Maandiko yanasema, nitaharibu hekima ya wenye hekima na kuzikataa akili za wenye akili. Neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 8, neno la Mungu linaendelea likituambia ya kwamba lakini kwa maandiko, lakini kama maandiko yasemavyo, hakuna aliyeona, hakuna aliyesikia, hakuna aliyewaza kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya watu wampendao. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: lakini kama maandiko yasemavyo, hakuna aliyeona, hakuna aliyesikia, hakuna aliyewaza kile ambacho Mungu amekiandaa ajili ya watu wampendao. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, neno la Mungu limekuja kwako kwa siku ya leo, neno la ushindi, tena ni neno la kututia moyo mpendwa. Neno limetuambia ya kwamba kuna ujumbe ama kuna neno ambalo ni neno la uokovu, neno la utakatifu, neno la utakaso, neno la kutubu na kuacha dhambi. Kwa watu wanaopotea, neno hili linachukuliwa kama upuzi, linachukuliwa kama halina maana. Lakini kwa watu ambao wanajua ya kwamba sio wao walijileta kwa dunia hii, watu ambao wanajua ya kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho, watu ambao wanajua ya kwamba hukumu iko, watu wanaojua ya kwamba ukifanya mema duniani humu kuna malipo ya maisha ya milele, ukitenda mabaya kuna malipo mabaya ya milele. Watu kama hawa, neno la Mungu limesema ya kwamba neno hili la kuamini hivyo, neno la uokovu, neno la kutetea imani, Mungu amesema kupitia neno hili ya kwamba neno hili ni nguvu. Pale wengine wanaona ni upuzi, lakini upande mwingine Mungu anasema hapa ndipo kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie mfano. Unaweza kuokota pesa iliyoangushwa na mtu na umemuona, ukaweza kuiokota, samahani. Unapoiokota na kumpelekea yeye yule ambaye ameidondosha, ameiangusha bila kujua, kuna wenzako ambao watakwambia wewe ni mjinga, ni Mungu amekupea na unampelekea. Mpendwa, na umemuona. Ukifanya hivyo, kuokota na kumpelekea, Mungu anafurahia kwa sababu umeonesha ya kwamba ijapokuwa unahitaji pesa, lakini kwa sababu umeona mtu ambaye ameiangusha bila kusudia na si yako, si kwamba umeitumikia ukampatia, Mungu anasema huyu ndiye mpendwa, ndiye mtoto wangu. Amejaribiwa na shetani, lakini amemshinda. Haleluya! Watu watakwambia wewe ni mpuzi, lakini wewe shikilia imani hiyo ya utakatifu, kutembea katika nuru ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie mfano mwingine. Unaweza kuwa unaishi katika nyumba ya kukodi ama ya kurentisha. Wewe ni dada, wewe ni mama, ukuwe na shida ya kulipa nyumba, ukuwe na shida ya kulipia karo watoto wako. Jitu fulani, baba fulani ama kijana fulani, shetani amtumie aanze kukutafuta, kukushawishi ili akuangushe, uangukie kwa dhambi ya uasherati ama ya uzinzi. Ukikataa na kuendelea katika hali uliyo nayo, lakini ukiwa na matumaini ya kwamba njia za Mungu huwezi kuzijua, huyo mtu ataanza hata kukutangaza na kukutusi akisema ya kwamba wewe hauna akili, wewe ni maskini wa kupindukia. Wewe endelea msimamo huo. Msimamo wako ndio mwanadamu atachukulia kwamba ni upuzi. Msimamo wako wataupuzia, lakini Mungu atasema huyu ndiye mtoto wangu, huyu ndiye mtoto wangu, huyu ndiye ninatamani, huyu ndiye nimemwandalia mambo ambayo jicho lake halijaona, furaha ambayo hajafikia hata siku moja, kiwango cha kufikiria kwenye nitamuweka baada ya safari ya duniani humu hajui, lakini nimemwandalia furaha, nimemwandalia kupumzika, mahali pa kupumzikia. Haleluya! Mpendwa, wewe usitazame mambo ya watu, usisikie mambo ya wanadamu. Wewe sikia Mungu anasemaje. Mungu anasema ya kwamba kuna mambo ambayo ameyaandaa, kuna malipo ambayo ni ya kuvutia ameyaandaa, lakini hayo malipo mazuri wenye wameandaliwa ni wale ambao wanampenda Mungu, wanatenda mapenzi ya Mungu. Haleluya! Mpendwa, dunia imechanganyikiwa. Watu wa dunia wanaenda na dunia ya sasa inavyotembea ndivyo wanatembea. Mitindo ya kuvaa ya zamani ya wokovu waliiacha, wamechukua mitindo ya kisasa ya kuvaa, ya kuenda uchi na kuweka vipodozi ambazo kitambo hazikukua. Maana wanadamu na akili zao ni kuendelea kuvumbua mambo ya kisasa, lakini Mungu ambaye atalipa mishahara, huyu Mungu alivyokuwa ndivyo alivyo, ndivyo ataendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ndiye ambaye tunahubiri kwa siku ya leo, habadiliki. Dunia inabadilika, wana dunia watabadilika, lakini huyu Mungu hatabadilika. Haleluya. Mishahara aliyoandalia watu waliowekwa chini ya jua haitabadilika, ni ziwa la moto.
Upande mwingine ni mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Chaguo ni sasa, na chaguo ni langu, na chaguo ni lako. Ukiamua kutembea na damu, utajua kwenye dunia itakupeleka. Lakini ukichagua kuenenda katika mwenendo ambao wanadamu hawatafurahia, ukijitenga na mwenendo na tabia za dunia, watu watakuona mjinga, watu watakupuuzia, lakini Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa. Kwa siku ya leo ningekutia moyo mpendwa. Ndugu, unaweza kuishi kwa shida. Usisumbuliwe ama usisikie maneno ya watu wanaokushawishi katika njia za kutafuta pesa pasipo na Mungu. Mpendwa, huyu mama, huyu dada asikushawishi kwa sababu ya hali ya maisha ukaingie kwa dhambi. Hapana. Nyumba unayoikalia huendi na kushinda kulipa, lakini omba Mungu, jaribu kutafuta, Mungu atakutangulia. Usikubali kutenda uasherati, usitamani vitu vya watu, usianze kuwa na kinyongo na watu, usianze kucomplain. No, simama kwa imani. Mungu ana njia nyingi za kukukumbuka. Zaidi ya yote amesema ya kwamba kuna matumaini, sio matumaini tu, kuna mambo ambayo jicho lako halijayaona, kuna mambo ambayo sikio lako halijayasikia, kuna mambo ambayo hayajawahi kuingia ndani ya mtu yeyote, mambo ya thamani, mambo ambayo mtu anaweza kuyatamani. Kuna mambo ambayo ni yale yanahusu kutokuwa na shida milele, kukuwa na furaha milele, kutokuwa na kiu ya mwanadamu tena milele, kutokuwa na tamaa ya uzinzi milele, kutokuwa na maisha ya kuishi maisha ya umaskini milele. Hiyo maisha ya umaskini kukuondokea milele iko, kuna nafasi, na hiyo nafasi imetengwa na Mungu. Hayo maisha ya shida, sema bye bye, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba amekuandalia. Huenda katika mwili huu ninaweza kukufa nikiwa bado maskini, lakini kuna maisha ya baadaye, mpendwa. Ndiyo maana kwa siku ya leo neno la Mungu limesema, mpendwa, ya kwamba kuna yale ambayo jicho lako halijaona, yale ambayo sikio lako halijasikia, yale ambayo roho yako haijapokea. Maana ni matumaini mazuri, ni matumaini mema, ni matumaini ya ushindi, matumaini, haleluya, haleluya, ya maisha ya baadaye, maisha ya milele. Mpendwa, tembea katika wokovu, tembea katika ukweli, tembea katika njia za utakatifu. Usiangalie wachungaji, usiangalie waimbaji, usiangalie manabii, usiangalie walimu wa neno. Tembea kwa msingi wa neno la Mungu. Mwenye amesema ya kwamba atageuza akili ya wanadamu. Huyu ndiye amesema ya kwamba wale ambao wamepuuziwa siku hizi, ambao wanatembea katika njia ya ukweli, kuna vitu amewaandalia hapo baadaye. Mpendwa, kazania mambo ya baadaye na Mungu atakutendea. Mungu Baba, ninasema asante. Huyu mpendwa, Mungu wa majeshi ameamua kutembea katika nuru, mpatie neema. Baba, ondoa magonjwa katika familia yake, ondoa magonjwa katika mwili wake. Mungu wa ushindi, Mungu wa amani, ondoa umasikini katika jina la Yesu Kristo. Baba, umfungulie milango, umpatie maisha ambayo Mungu wa majeshi watu watatamani, akiishi kwa kukuogopa, Akiishi kwa utakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.